Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wasikilizaji wetu katika chaneli yetu hii, katika madrasa hii, katika chuo hichi, chuo kinachoweza kufundisha ilmu ya dini ya dua pamoja na tiba. Katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, naomba nichukue fursa ya kukuombeni radhi. Tumekuwa hatupo online kwa muda wa siku 4, na swala hili lisikukatishe wewe tamaa ukaona mbona hawa maustadhi wametukimbia, wametukwepa. Hapana, sisi tumechukua ahadi ya kukufundisheni kila siku kwa hali yoyote ile. Biidhnillahi alkarim, tuko tayari kufanya lolote ili mradi nyinyi muweze kupata madaris. Kwa hiyo insha Allah, msikate tamaa, tunakuombeni mkiona tuna moshkeli kidogo hatuko online, basi kuweni na subra, inna Allaha ma'as sabirin. Insha Allah kuanzia leo tunaendelea na fursa za darsa zetu, na kesho insha Allah biidhnillahi alkarim tukiamka tukiwa salama tutaendelea tena na darsa zetu endapo chombo chetu kitazidi kuendelea kuwa katika hali kama endapo jambo letu au sababu zetu ambazo zilizokuwa zimejitokeza zitaendelea kuwa safi na salama insha Allah, basi tutaendelea kuwa safi na tutaendelea kuwa na madarasa yetu kama kawaida. Hatutoweza kupoa katika kukuleteni madarasa. Sisi tunachokuombeni mtuombee uzima na afya, ili mradi tuendelee kuleta madarasa haya. Kwa hiyo inshallah sasa naomba tuendelee, na ni zilijitokeza sababu tu ambazo ziko chini ya uwezo wetu, ambazo hazihitaji sisi kuweza kukuambieni. Sio kila kitu lazima tuwaambie, kuna vitu vingine inabidi viwe ni siri. Hatutamani. Kuna vitu ukivisema basi vinaweza vikasababisha hata wasiokuwa Waislamu wakati mwingine wanaosikia madarasa haya wakaanza kujiuliza tena vipi tena, inakuwaje? Basi inshallah tuache hayo, turudi katika elimu zetu za kuendelea kutoa mafunzo. Tunaamini mnapata faida, mnafaidika na mengi, na sisi inshallah tumejitolea kwa ajili ya kuwafaidisha watu. Sasa inshallah, hebu leo naomba turudi katika kuelezea. Leo tuna majina yetu mawili, kuna jina la Allah pamoja na jina la Qaharu. Haya majina mawili leo hatutoyaeleza. Qaharu watu wanalijua, tumekwisha lieleza, lakini Allah watu hawalijui jina hili kwa sababu hatukuanza nalo. Jina la Allah ndilo jina la kwanza, lakini sisi tulianza na jina la pili, tulikuwa tuna maana maalum. Lakini alikuja mtu ambaye ni mgonjwa katika sisi, tukamfanyia dua, tunamhifadhi, hatusemi ni nani, lakini tukamfanyia dua, tukamsomea vitu vitatu, tukamsomea suratu Ra'di, baada ya Ra'di moja, alafu tukamsomea jina la Allahu pamoja na jina la Qaharu. Haya majina ukiyaunganisha mawili yanakuwa ni mazito sana. Kwa hiyo tulifanya majina haya mawili. Kwa majina haya biidhnillahi alkarim mambo yalikwenda vizuri. Dada huyu alikuwa hajawahi kupandisha, hajawahi mambo yake ni magumu, alikuwa akipata tabu sana, maisha yake ni magumu, yeye pamoja na familia yake na kila kitu. Kazini kwake, basi kila akiingia kazini anafukuzwa, akienda huku mara katimuliwa, mara hasadi, mara nini. Lakini alhamdulillah, baada ya kutumia majina haya mazito kabisa mawili, yakaleta solution, na majini wakasema kwamba wanaungua na wanaondoka, na wakakiri kwamba huyu mtu tumekuwa tukimtesa miaka mingi, na wakasema yote ambayo waliamua kuyasema. Inshallah utasikiliza mwenyewe na kuweza kujionea kile ambacho kilichoweza kutokea. Lakini inshallah biidhnillahi alkarim tunakuletea klipu hii sio kwa sababu ya nini, isipokuwa uweze kupata mazingatio na ushuhuda dhidi ya majina haya ambayo tumekuwa tukikufundisha namna gani yanavyoweza kufanya kazi. Jini mwenyewe kakiri kwamba majina haya ni majina mazito na ni makali na yanamletea athari. Sasa wewe ni nani ambaye utashindwa kukiri kwa majina haya ambako ni majina ya Allah? Kwa nini usiyakubali majina ya Allah yaliyokuja kwa sababu ya kutunusuru sisi? Insha Allah naomba sasa uende ukasikilize majina haya, lakini pia tunaendelea kusisitiza watu wa subscribe, lakini vile vile wale watu ambao wamekuwa wakituahidi katika ahadi zetu za kuweza kutimizia yale mambo yetu ya mipango yetu. Kwa wakati mwingine unaweza ukaona mambo kidogo yanayumba kulingana na hali duni ya mazingira, wakati mwingine kulingana na vifaa tulivyokuwa navyo, lakini insha Allah tunaamini mambo yatakwenda sawa, lakini ahadi tu haitoshi. Tunaomba kama mtu kaahidi basi atekeleze, itakuwa ni kheri, na tunawaombea dua wale watu wote ambao wametoa ahadi, insha Allah ahadi zao ziweze kutimia. Lakini tunatamani ajitokeze mtu mmoja ajitoe tu muhanga kwa hasira tu za kuweza kutimiza mambo ya Allah, akasema mimi naghadhibika kwa kujitoa muhanga, natoa ahadi alafu natimiza hapo hapo. Basi inshallah akitoa ahadi na kutimiza atakuwa akaweza kutengenezea lengo zuri la kuweza kufanya mambo yetu kwa mustawa mzuri kabisa zaidi na zaidi kwa kiwango kinachostahiki. Inshallah kufikia hapo, naomba sasa twende ukasikilize dua tulizozifanya na majibu yaliyotokea dhidi ya mashaitani wa kijini, namna gani walichokisema na namna gani walivyokubaliana nasi na namna gani kilichotokea. Inshallah na kuomba fuatilia, endana nasi uende ukaone kilichokwenda kutokea. Nilikuwa ni mimi ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian nikishirikiana na mwanangu Al-Akh Dhul Qarnain Muhammad Kundia, akiwemo Ustadh Al-Akhfash Muhammad Kundia, nikiwa mimi na watoto wangu tulifanya dua nzito kwa kutumia majina haya mawili ya Qaharu na ya Allahu. Basi majina haya yameendelea kutoa matunda mazito, na si haya tu peke yake, bali huwa yanatoa matunda sana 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 sana. Inshallah naomba tuendelee kuyafatisha majina haya. Majina yana solution kubwa sana katika miili yetu sisi wanadamu. Inshallah kufikia hapo sasa, naomba twende ukasikilize majina haya namna gani yanavyoweza.
Allah, twende. Ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah, uitikia ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah.
Lakini ya Rabbi, tunaamini katika siku hii ya leo umemkamata kwa kutumia jina lako la ya Allah pamoja na ya Qaharu. Umemkamata kwa kutumia jina lako la ya Allah pamoja na jina lako la ya Qaharu. Basi ya Rabbi, tunakuomba umuangamize, umteketeze, umvunje vunje, asiweze kurudi tena katika mwili huu. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya Qaharu, Allahumma ya Qaharu, Allahumma ya Qaharu, Allahumma ya Qaharu. Sauti.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Itikia salamu, itikia salamu kwa nguvu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asema, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Maimuna.
Unaitwa Maimuna.
Ndio.
Mko wangapi humu katika umwili?
Tuko wawili.
Mko wawili.
Ndio.
Na mwingine mwenzako anaitwa nani?
Rahil.
Anaitwa Rahila.
Rahil.
Anaitwa Rahil.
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 Ndio.
Haya, mmekuja kutafuta nini katika umwili? Mmekuja, wewe tulia. Mmekuja kutafuta nini hapa?
Unaniumiza.
Mmekuja kutafuta nini?
Tumekuja kuharibu maisha ya huyo binti.
Mmekuja kuharibu.
Ni kwa sababu ana nyota ambayo inang'aa kushinda hata sisi machoni.
Ehe.
Ndio tunakuja kuharibu kwa sababu hatutaki maendeleo yake. Ndio tunaharibu haribu, tunaharibu kila kitu.
Kwanza sauti nataka niwasikie vizuri, siwasikii.
Tunaharibu kila kitu.
Mnaharibu kila kitu.
Tunaharibu kila kitu. Tunaharibu kila kitu. Tunaweka ganzi katika mwili wake. Tunaharibu kila kitu. Tunaharibu kila kitu. Tunaharibu kazini, tunaharibu mahusiano yake, tunaharibu asolewe. Hakuna kabisa. Yeah! Watu wanachukia, wanachukia mtu. Ndio. Yeah! Na mabaya.
Nyinyi mmetoka wapi? Au yuko wapi?
Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Tulia wewe.
Wa.
Tulia. Aliyewatuma nyinyi yupo katika familia gani?
Ah. Ah.
Familia ya ubinti au ndugu, jamaa na marafiki, majirani au mtu gani? Mnasema mseme? Eh?
Subiri, tunasema.
Tulia, mnasema mseme? Mimi nitakuvunjeni mimi, nitawavunja mimi, nitawavunja. Nyinyi mnataka kunichezea mimi?
Unaniumiza kidole.
Mnataka kunichezea?
Hapana, hapana, unatisha sana, unaniumiza kidole changu.
Wewe tulia. Tulia.
Kidole changu.
Mnataka kunichezea mimi? Nyinyi mnanijua mimi?
Ganzi za mwili, ganzi.
Tulia. Nyinyi mnanifahamu mimi? Mnanijua vizuri.
Hapana, hapana.
Mnajua kwamba mimi sichezewi.
Ndio.
Mnafahamu kwamba mimi sichezewi. Si mnafahamu kwamba mimi mkali.
Ndio, ndio, ndio.
Si mnajua kwamba mimi sitaki maskhara.
Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Na mnajua kabisa mimi sitaki utani na majini.
Ndio, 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 ndio.
Nitavunja vunja jini mimi.
Mimi naua majini.
Ndio, tunajua, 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 natumiza sasa, unatujua, unatujua, ndio, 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 sasa hapa,
Mnasikia? Mnajua kwamba naua majini? Mnajua mjui? Sasa tulieni. Sasa mnatakaje? Sasa nisikilize, nisikilize. Nyinyi mmekuwa mkimtesa sana ubinti kwa muda wa miaka mingi.
ndio, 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 ndio.
Leo sisi tumetumia jina la Allahu pamoja na jina la Kaharu. Kweli sio kweli?
Kweli, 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 kweli.
Jina la Kaharu limekufanyeni nini?
Linatunguza, linatuchoma.
Linawachoma. Na jina la
Ganzi, ganzi za mwili, ganzi za mwili, ganzi linatuchoma.
tulia. Jina la Allah lina na jina la Allah linakufanyeni nini?
Allah ni mkubwa, anatisha. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
Majina ya Mungu yanakuteketezeni. Mtulieni.
Allah, Allah ya Allah.
Na majina ya Mungu yatakuueni. Sasa mnasikia? Sasa mimi ninachotaka kitu kimoja tu, solution baina yangu mimi na nyinyi.
Ndio, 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 ndio,
Mnatakiwa nyinyi mtembee, muondoke zenu, mumwachie huyu binti aendelee kufanya maisha yake. Hicho ndo kitu kinachotakiwa, ndio solution tunayoitaka sisi baina yetu sisi na nyinyi.
ndio, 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 ndio,
Muondoke katika mwili huu, sawa sawa, eh?
ndio, ndio, ndio.
Sawa.
Sasa tumecontrol sasa nyumba nzima.
Nyumba nzima ipi mmecontrol?
Nyumba ambayo anokaa yeye pamoja na ndugu zake yeye pamoja na dada zake pamoja na dada yake, wote tumecontrol.
Sauti sikusikii. Kwa nyinyi ndo mna control nyumba nzima. Mnaharibu kitu gani katika nyumba yake?
Yeah. Katika nyumba ile hakuna maendeleo yoyote, kuanzia mzazi wao, kuanzia mama yake, kuanzia baba yake. Yeah.
Kwa hiyo yote nyinyi mnaharibu nyinyi.
Pesa tunateketeza.
Pesa zinateketea kupitia nyinyi.
Yeah.
Yaani kila kitu mnaharibu nyinyi. Kila kitu mnaharibu nyinyi. Okay. Na kazi zake, biashara zake zote mnamharibiaga nyinyi.
Tunaharibu asipate kazi, asipate kazi.
Mipango ya mabosi, kila kitu mnaharibu nyinyi.
Ndio, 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 ndio.
Okay, sasa sikilizeni niwaambie.
Mahusiano tunatakatiza, mwanaume anakuwa anateketea, anakuwa hampendi, anakuwa hataki kurudi kwa sababu yetu.
Haya, haya.
Yeah, yeah.
Sawa, sawa, mimi nimekueleweni.
Ah!
Tulieni, tulieni, tulieni. Mimi nimeshawaelewa. Sasa nyinyi kwa sababu mmeyafanya hayo kwa muda wa miaka mingapi? Hayo mambo yote mmeyafanya kwa muda wa miaka mingapi?
Ooh. Tangu usichana wake.
Tangu akiwa bado mdogo, eh?
Ndio, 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 ndio.
Mpaka hapa alipofikia. Okay, sasa leo ndio muafa.
Na pia hamjui mwanaume vizuri huyo, kwa sababu si tuna control.
Mnamcontrol mwili wake. Okay, sasa tulieni, tulieni.
Yeah. Kwa sababu ni mtu wa mbali sana na maendeleo makubwa sana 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 sana
Sasa okay, sasa nisikilize, nisikilize. Kwa hiyo huyu binti nyota yake ni kali sana.
sana, inaunguza mpaka wengine. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama mngeiachia nyota yake huyu binti angekuwa na mali sana.
Ndio angeathiriwa na wengine pia, bado anaonwa tena na wengine tena wanamuona.
Angekuwa tajiri sana.
Yeah, anatumikiwa, yani anatumikishwa na wengine pia wanamtumikia. Yeah, akuwa na kiburi, yeah, kwa kisirani sehemu yoyote ile, akiwa na mwanaume ndo kabisa tunateketeza, kwa sababu nyota yake ni kali sana.
Okay. Sawa.
Yeah, na kila ambao wachumba wanaokuja wote wana uwezo.
Sasa sikiliza.
Sasa sisi tunafunga, tunaweka vifungo ili kusudi asiendelee, familia yake itakuwa kubwa baadaye.
Haya yote mnafunga nyinyi au sio?
Yeah.
Okay, sasa sikilizeni niwaambieni.
Yeah.
Haya, sikilizeni niwaambieni. Sasa mimi ninachokisema ni kitu kimoja. Katika huu mwili mnatakiwa muondoke. Semeni inshallah.
Inshallah.
Mnatakiwa muondoke, mumwachie ubinti wa watu afanye maisha yake, afanye mambo yake, asigombane gombane na watu, awe anakaa kwa amani kabisa, mambo ya fitna na matatizo yote yaondoke. Semeni inshallah.
Inshallah.
Nataka nisikie sauti, maana yake nyinyi mnaonesha dharau, eh?
Hapana.
Mnaonesha dharau mbele yangu.
Hapana.
Haya, kwa sababu mimi ni rafiki wa majini, lakini mimi pia ni mkali kwa majini. Sasa mimi jini akiwa rafiki yangu anatakiwa awe best kweli, aoneshe mapenzi, huyo atakuwa best yangu. Lakini jini anapokuwa anadharau alafu anataka kujifanya yeye mwamba, basi mimi nitakuwa mkali zidi yake. Na mimi ukali wa majini mimi nakuteketezeni kwa majina ya Allah.
Sasa tutarudije kwa mwenyewe? Na wakati ametutuma tusitoke, tusitoke.
Sasa we tulieni, wewe mnalijua jina la ya Kaharu? Mnalijua? Mnalijua?
Msemeni, sijakusikieni.
Ndio, ndio, ndio.
Mnalijua lina nini?
Ndio, ndio. Linaunguza.
Lina nini?
Linaunguza.
Toa sauti.
Linaunguza.
Lina nini?
Linaunguza.
Linaunguza.
Ndio.
Jina la nini?
Yaka.
Na jina lingine la Allah ambalo tumelitaja sasa hivi lina nini?
Linaunguza.
Linaunguza.
Linaika ganzi mwili mzima.
Linaika ganzi mwili mzima.
Mikono yote tunasababisha asipate riziki.
Sasa sikiliza nikwambie. Nyinyi mnataka kufa, mnataka kuishi. Sasa mimi nasema hivi, msirudi.
Sasa tukiishi lazima turudi, kwa sababu mwenyewe anatucontrol, anataka tuwe.
Nasema hivi, nisikize, msiniletee mambo ya kiuni, mnajua. Sitaki kucheleweshana. Nataka hivi, mrudi, sio mrudi mlipotoka, muende mkatafute maisha mengine, kama ni baharini, kwenye miti mikubwa, sijui kwenye mapango, kwenye nini. Nyinyi nendeni popote mnapopajua, lakini msirudi mlipotoka. Semeni inshallah.
Inshallah.
Aya, naomba nikupeni dakika 3 muwe mmekwisha ondoka. Shika miguu, mnatokea kwa mbele, marufuku kutokea kwa nyuma. Mnatokea kwa wapi?
Kwa mbele.
Wewe, mbona mtoe sauti? Mnatokea wapi?
Kwa mbele.
Toa sauti nisikie.
Kwa mbele.
Aya, shika miguu. Shika miguu. Na kuhesabieni mpaka 3. Muwe mmekwisha ruka na mmekimbia. 1 1 1 1 1 2 2 3. Ya Allah. Haya, maasalam. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chetu hichi. Hayo uliyoyasikia yalikuwa ni mahojiano baina ya ustadh pamoja na sheitani la kijini, na limekiri kusema kwamba limetumwa kuja kuharibu na kuvuruga kila kitu kama jinsi ulivyomsikia. Tumeamua kukuletea haya, lengo upate kujifunza uzito wa majina haya na ukubwa wa majina haya na utendaji wa majina haya. Wapo watu ukiwaambia majina haya na utendaji mkubwa yanaogopwa na majini na wanayahofia majina haya. Baadhi ya watu wanakuwa hawaamini na baadhi ya watu huona kama vile ni majina ya kawaida, lakini haya majina siyo ya kawaida. Tazama action yaliyotokea katika kuwatoa majina hawa. Ni majina makubwa, inshallah naomba tuyatumie ili mradi kuweza kuwateketeza mashaitani na kubaki salama kupitia jina la Allahu pamoja na ya Qaharu. Inshallah kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu Anko K al-Ma'ruf, nikiwa na Al-Akh Sheikh Dhulqarnain Muhammad Kundia pamoja na Al-Akhfash Muhammad Kundia. Kufika hapo niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Namba yetu ya simu ni 0713 52 19 44, na vile vile kwa kodi namba yetu ni +255 713 5219 44, yani 44. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi.